Perfect. One Mix TV.
Mtazamaji wa P1MIX TV, karibu katika simulizi, na leo hii niko na mwanadada ambaye atatoa simulizi yake ama mikasa ama mambo ambayo yamemkuta katika maisha. Na ukiwa kama mwanadamu lazima ujue kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavipata, ni vitu ambavyo vitakuwa kama alama kwako. Dada, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dorcas Madison, nimezaliwa mkoa wa Singida, makazi naishi hapa Dar es Salaam.
Toka umefika Dar es Salaam una muda gani?
Toka nimefika Dar es Salaam na mwaka mmoja.
Na mtwende moja kwa moja katika stori yako. Stori yako yani ilikuwaje kuwaje mpaka hii mikasa yote ambayo ulikuwa umenisimulia ikakupata?
Historia yangu kwanza kabisa nilimaliza darasa la saba nikiwa nyumbani, nikakaa baada ya mwaka mmoja. Kukaa baada ya mwaka mmoja 2013 kaja dada mmoja hapo nyumbani akaongea na wazazi wangu, na nataka mdada mpeleke kwa mjomba wangu. Baada ya hapo akaongea na wazazi wangu akakubaliana, akasema nampeleka kwa mjomba wangu, naenda kufanya kazi. Nampeleka mpaka hapo, naenda kumuelekeza, namkabidhi, anasema mtoto wa watu itabidi mkae naye vizuri. Nilivyochukuliwa hapo nikaenda kwake kulala ili kesho yake tuendelee na safari. Nilivyoenda kulala kwa kwake, kesho asubuhi nikaamka, tukajiandaa, tukaendelea na safari. Baada ya kufika kituoni nikanywa chai. Baada ya hapo dada akawa yuko busy na kuongea na simu. Anaongea na simu, anaongea na simu, sielewi. Nikajua tunapanda naye gari wote tunaenda Arusha. Akasubiri gari likafika, kuna mkaka akaongea naye, akanipandisha kwenye gari. Mimi sijui kitu kinachoendelea. Baada ya hapo yeye akabaki.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ambaye alikuja kwenu akasema kwamba anataka kukupeleka kwa mjomba wake, alivyofika stendi aliamua kukuacha?
Alipofika stendi yeye alikuwa yuko busy kuongea na simu. Anaongea na simu. Baada ya hapo akaniambia kuna kaka utaenda naye, mimi nakuja huko huko. Mimi nikajua labda na yeye atapanda kwenye gari. Nilipopanda kwenye gari leo kaka kapanda, akaniambia mimi ndio tunaenda wote huko Arusha. Basi tukaendelea na safari, mimi nikajua yupo kwenye gari. Tukaendelea na safari. Baada hapo alinipa 1000. Moja nikanunua soda ambayo kunisaidia humu njiani. Basi hapo tukaendelea na safari. Mimi nikajua yupo kwenye gari. Tulipofika stendi hapo Arusha, tulipofika stendi yule kaka kashuka na mimi kanishusha. Kaniambia dada, subiri hapa hapa, kuna mtu anakuja kufuata. Mimi nikasubiri hapo. Sasa nilikuwa najiuliza, huyu dada yuko wapi? Wakati alisema tunakuja wote Arusha, yuko wapi? Baada hapo huyu kaka enda zake, mimi kaniambia nisubiri hapo stendi. Nikasubiri, kaja mjomba wake kanifuata. Kaniambia, wewe ndio umetoka Singida, wewe unaitwa Dorcas? Nikasema ndio. Haya, nimekuja kupokea mimi, tunaenda kwangu. Basi tukaenda naye kwake. Baada hapo nilikuwa najiuliza huyu dada yuko wapi? Yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Nikamuuliza huyo mama, yule dada nilikuwa nimekuja naye aliniambia ananileta huku. Akasema huyo yupo zake nyumbani huko. Yupo huko Singida mjini, nimemwacha. Atakuja. Akasema ndio atakuja. Baada hapo nikaendelea na kazi. Nafanya kazi, nafanya kazi. Kila ikifika mwisho wa mwezi anipi hela. Anipi hela. Na mimi hapo nilikuwa bado mdogo sana. Anipi hela. Baada ya hapo nikamuuliza, vipi, mbona mimi unipi hela? Akaniambia nitakupa tu na kuwekea. Na kuwekea. Baada ya hapo mwaka mzima ukakatika. Naenda kufanya kazi, hajanilipa kitu chochote. Na mimi na mahitaji yangu ambayo naweza nikamwambia nisaidie hiki, nina shida ya hiki. Ananiambia nitakupa nini? Anaweza kama kwa mfano naumwa, anakuambia fanya hiki, fanya hiki. Umeona? Basi baada ya hapo yule mama alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa anafanya biashara ya samaki na miogo. Alikuwa anaenda sokoni, aenda kuchukua samaki Na miogo ananiletea hapo nyumbani. Mimi naandaa samaki na miogo tunachemsha. Tutakapochemsha kuna kijua alikuwa anapeleka anaenda kuuzia. Napoenda kuuza miogo ikishaiva, kwa sababu tumechemsha miogo imeiva, afu tunapeleka sehemu naenda kukaanga. Akishachemsha miogo ananitwisha sufuria kichwani la moto.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anakutwisha sufuria likiwa la moto, anakuwekea na ile.
Ananiwekea nkata, lakini bado maumivu nasikia. Namwambia mama, mbona sufuria la moto sana? Ananiambia bwana nenda wewe, si unafika hapo muda nani, si karibu hapo. Nikakubaliana yote hayo. Akawa ananitisha. Nikifika pale kijiweni, kina mama wananitoa mzigo, nasema mbona mzito sana huo mzigo, mbona wa moto sana, vipi dada? Anasema mimi kanitwisha hivyo, lakini nimemwambia mimi naumia. Haya, baada ya hapo tukaendelea na maisha. Lakini hela anilipi. Anilipi haki yangu. Baada ya hapo kuna siku moja akanituma, akaniambia kafuate vitafunio siku ya Jumapili. Fuata vitafunio. Nilipofuata vitafunio, nilipofika kule kwa yule mama akaniambia tulia kwanza, maana umekuta foleni hapo. Nikasubiri. Nilivyosubiri akaniambia haya, akanifungia hivyo vitumbua, nikachelewa kidogo kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani akaniuliza vipi, mbona umechelewa hivyo? Nikamwambia mama, niambia nisubiri kwanza. Nisubiri. Kipindi hiko nilikuwa bado mdogo. Baada ya hapo akaniambia ingia ndani. Nilivyoingia ndani akafunga mlango na mume wake alikuwa amelala ndani. Akaanza kunipiga. Akachukua waya ya umeme akanipiga, akanichapa, kwa nini umechelewa? Mimi nimekutuma nini? Ananichapia fimbo na kwambia ananichapa. Hajali ananipiga wapi, kichwani wapi? Mpaka majirani wanaanza kushangaa, huyu mtoto anapigiwa nini nini? Hapo kafunga mlango, ananipiga, mume wake yupo ndani amelala. Baada ya hapo kalivyomaliza kunipiga, akaniambia toa vyombo. Nikatoa vyombo nikaosha, nikafanya nini, nikamaliza. Sikunywa hata chai. Baada hapo nikafanya kazi zangu nikamaliza, nikaingia ndani. Akaja jirani mmoja akaniambia vipi dada, mbona ulikuwa unalia sana? Nikamwambia mama bwana alikuwa ananichapa. Amekuchapa umefanya nini? Nilichelewa. Umechelewa kufanya nini? Nilikuwa amenituma nimefuata kitafunio nikachelewa, na yule mama alikuwa na foleni. Ndio hivyo. Basi maisha yakaendelea. Mimi nikawa niko hapo nafanya kazi namsaidia. Alikuwa na mtoto mdogo hapo. Nafanya kazi nini. Baada hapo maisha yanaendelea. Yaani kipigo ilikuwa ni kila siku. Nikifanya kila siku napigwa, kama nikikosea nafanya nini naomba msamaha, lakini haki yangu hanipi.
Sasa katika hayo mambo yote ulipokuwa unapigwa na nini, hakuna jirani mwema ambaye alikuwa ameliona hilo jambo na akaweza kukutetea, labda akaweza kukupeleka katika mamlaka stahiki kudai haki zako, kuanzia katika kulipwa ujira wako ama mshahara ambaye alikuwa anakuambia kwamba anakuwekea. Sasa sijajua uliweza weza vipi au watu gani, kuna watu waliweza kukusaidia hapo?
Hapana, kwa sababu yule jirani alikuwa kama ni rafiki yake. Rafiki yake mwenyewe alikuwa anamsuka nini, anaenda saluni anamsuka. Sasa anavyoniona mimi ninavyofanyia hivyo anaumia. Baada ya hapo kaniambia, Dori, mimi naweza nikakupeleka sehemu. Nikamwambia wapi? Mimi nataka nikupeleke kwa rafiki yangu, umeona, muda wote. Kaniambia, sasa huyu mama mimi nitamwangalia alafu mimi hela zangu namdai. Akaniambia, we achana na wewe, mwachie tu, mwachie Mungu. Umeona, mwachie Mungu hivyo. Sema haina shida.
Ya, kwa idadi ya yani ule wakati uliofanya kazi wote ule, kwa kupiga mahesabu ulikuwa unadai yani haki yako kabisa ni shilingi ngapi?
Kwa kiangu hapo nilikuwa namdai 400,000. Lakini anasema nini?
Tuanzie sasa hapo ambapo huyo dada ambaye alikupa wazo la kuhama ama kuondoka pale kwenye manyanyaso, na pia inavyoonekana kabisa hakukuchukua kwa uzuri kama ulivyochukuliwa mara kwanza kwa kudanganywa, na naona mara ya pili pia huyo dada anataka kuweza kukuchukua bila ruksa ama kumwaga yule mama. Tuanzie hapo sasa, baada ya ulivyochukuliwa sasa.
Siku hiyo ambayo niliondoka ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Mume wake yule mama alikuwa nje, mimi nilikuwa nachota maji bombani. Baada hapo kuna ndugu yake akampigia simu, akamwambia mwambie Doli ajiandae hapo, aache kila kitu. Aache kila kitu, achukue pikipiki aje. Baada hapo mimi sikuwa na jinsi, sina hela, sina cha nini. Nikaacha kila kitu hapo. Nilivyoacha kila kitu, ikaja pikipiki ikanichukua. Ilivyonichukua akanipeleka kwa huyo dada. Huyo dada akanipeleka huyo dada ambaye alikuwa kwa rafiki yake alikuwa anamsuka. Baada ya hapo nikamkuta yule dada ana mtoto mdogo, anaishi na mama yake na yeye. Basi nilipofika hapo kanikaribisha vizuri, Doli karibu karibu. Vipi unaendelea? Naendelea vizuri, za huko nzuri, pole bwana matatizo. Nikamwambia asante, karibu sana. Akanipokea vizuri. Baada hapo kunipokea vizuri, siku hiyo yule dada alikuwa anamsuka akaniambia hapa ndio utakapokaa, utakuwa unamsaidia mama huyu, kila kitu atakupa, atakuwa anakulisha nini, anakununulia kila kitu, nguo nini, hizo nguo niliyokuambia uache, atakununulia hapa. Akasema haya haina shida. Basi baada hapo mimi nikamchukua mtoto nikatoka nje nacheza naye hapo nini. Mama yake alikuwepo nje. Akaniita akasema vipi binti? Nikamwambia poa, karibu bwana, hapo ndio kwetu nini. Basi tukakaribishana hapo, akaanza kuniambia vipi huko, mbona nimesikia kwamba kulikuwa ulipo nini? Nikasema ndio, nilikuwa nilipi. Mwaka gani ambao umefanya kazi hapa? Nikamwambia nimefanya kazi mwaka mmoja. Pole sana, leo yote ni maisha. Nikamwambia namshukuru Mungu mimi uzima tu, hivyo vyote nimemwachia Mungu. Basi akaniambia sisi tutakaa hapa, wewe si shida yetu, utatulelea tu huyu mtoto. Basi kwa sababu na mimi nilikuwa uzoefu wa kulea mtoto mdogo nilikuwa bado, kwa sababu nilivyokuja kwa yule mama nilikuwa nianza kulea mtoto ana miaka 3. Nikamlea mpaka afikisha miaka 5. Hata nilivyokuja kwa huyu dada mtoto wake alikuwa na miezi 3. Miezi 3 nikawa naishi naye huyu dada, nikaishi naye. Baada ya hapo yule dada akaniambia nitakuchukua hizi nguo uanze kuvaa. Ile nitakuwa nakulipa mshahara ukanunue nguo zako. Akasema haina shida. Nikakaa baada ya mwezi mmoja yule dada hajanilipa mshahara. Wa pili hajanilipa. Wa tatu namuuliza, dada mimi na shida, naomba hiyo hela nikanunua hata nguo. Tunajua tena mimi nilitoka huko sikubeba kitu chochote, uniambia utanipa kila kitu nini. Akasema haina shida, si mimi nimekupa nguo hizo, vaa hizo hapo nguo vaa. Akasema haina shida. Naendelea na kazi na majukumu yangu na kumlea mtoto vizuri. Kwa ananielekeza fanya hiki fanya hiki. Umeona? Baada hapo nikazoea. Baada ya wiki moja. Wiki moja akaniambia hapa tutakuwa naamka saa 10. Naamka saa 10, naamka asubuhi nafanya usafi, nafagia nini, naosha vyombo, naandaa vitu vya mtoto, nafanya hivi, nafanya hivi. Unajua tena watoto wadogo wanataka waandalie vitu kwa usafi nini. Basi nikaendelea hapo nini. Na tena kazi kama kawaida. Mama yake alikuwa ni mtu wa shamba sana, alikuwa anatoka asubuhi, arudi jioni, mimi ndio nabaki naye na mwanae hapo, na huyo mtoto mdogo. Namlea hapo, namlea. Bana hapo asiku akaniita, akaniambia vipi mbona hiki umekisahau kuosha? Nikamwambia dada samahani, nimesahau kidogo tu, naomba unisamee. Hakujali msamaha, akaanza kunipiga, wewe mbona nakuelekeza hivi ufanye vizuri? Nikamwambia dada samahani, tunajua tena nimekosea kitu kidogo tu hapa. Mimi sikujua, tunajua tena mimi watoto wadogo sijalea sana, ndio wa kwanza kwako kumlea hapa. Umeona? Baada ya hapo nikawa naendelea na kazi, akanipiga siku hiyo, nikamwomba msamaha, yakaisha. Nikamwambia dada vipi basi hela yangu? Nitakupa tu. Wewe shida iko wapi? Mimi nitakupa. Basi baada ya hapo siku moja akaninunulia nguo nini, akanipa nguo. Akafanya, chukua hizi nguo vaa, endelea kuvaa hizo nguo. Naendelea kuvaa nafanya nini, lakini hela hanipi.
Ila namshukuru Mungu, uzima upo nini, naridhika ninachokipata. Umeona? Kipindi hiko sina namba ya mawasiliano na wazazi wangu, na wazazi wangu hawajui kama nimetoka kule. Umeona? Nilikuwa na namba yule dada tu ambaye ndo alinitorosha kule. Umeona? Nakaa hapo, yani hamna kutoka, we ni ndani tu. Ndani tu, ndani.
Na pia sasa wakati umesema umetoka Arusha, sasa ulivyohama kuja kwa huyu dada inamaanisha kwamba ulihama tena mkoa mwingine, sio tena Arusha.
Yaani nilivyotoka pale Arusha, kuna mtaa alikuwa anakaa, mtaa ulikuwa unaitwa Sekei. Nilivyotoka hapo Sekei, moja kwa moja nikaenda Njiro ambako huyo dada anapofanya kazi. Baada ya hapo ndio kwenda kufanya kazi kwa huyo dada hapo, namsaidia na mtoto wake. Ndio hivyo, haki yangu anipi. Mimi naendelea tu na kazi hapo, haki yangu anipi. Ndio hivyo ukimwambia anakuambia nguo hizo hapo waendelea kuvaa nini, na viatu nilikuwa sina. Na kama dada mimi na shida viatu, nipe hela kidogo, kama mfano nakuta sangine naumwa nini. Yaani hakujali kama wewe unaumwa, unafanya nini, unafanya nini. Unaendelea tu na kazi. Na mimi nilikuwa namuomba sana Mungu, Mungu nisaidie, nitie nguvu kwa maisha ninayopitia. Basi kaendelea, siku zinaenda, siku zinaenda. Baada hapo kuna siku nilimkosea kitu kidogo kwa mtoto wake. Nilisahau kuchemsha chupa zake za huyo mtoto. Nilivyosahau nikaja kukumbuka, nikachemsha. Sasa muda ushaenda, nikasema we mimi si nilikwambia unachemsha chupa asubuhi za mtoto unajua kama mtoto mdogo akiumwa huyu, akifanya nini huyu? Hujui kama ile tumbo la mtoto ni changa. Nikasema dada samahani, nimesahau na najua tena ulishanielekeza. Akasema unavyofanya sio, kwani unanikosea sana. Katoe nguo zako, nguo niliyokununulia nguo zote nini kazitoe. Toa zote, sitaki hata, yani sitaki. Katoe. Nikamtolea zile nguo zote. Ilikuwa ni mabegi mawili. Nikamtolea nguo, akaniambia niletee hizo nguo nje hapa. Nikaleta nikampelekea. Baada hapo kajiwashia kiberiti, kazichoma moto
Kwa hiyo zile nguo wakati amezichoma zikaungua zote sasa.
zote. Na alitoa na mafuta taa, nilitoa mafuta taa, akaniambia mimina hapo. Kamimina nini, akanituma na kiberiti, kawashia zote, kalichoma moto. Akaniambia utabaki nazo nguo hizo hizo na hela sikupi, unaondoka wewe, unaondoka wewe, hapa sikutaki, nakufukuza, sikutaki, toka, sitaki kukuona. Nikamwambia dada, mimi nitaenda wapi? Mimi sina hela, mimi nitaenda wapi? Kumbuka wewe uliponitoa kule ukaniambia kwamba mimi nitakupa kila kitu, nitakuwa nakulipa mshahara. Iweje sasa hivi unanifanyia vitu kama hivyo, unanichomea nguo nini? Toka bwana, mimi sitaki kukuona hapa, toka. Sikutaka hata kubishana naye mara nini. Nikatoka zangu nikaingia chumbani nikakaa, nikawa nalia tu nalia. Nikamwambia Mungu, mimi nilifanya nimekosea nini? Kwani napitia hivi? Baada ya hapo nikaanza kujuta. Umeona? Kwani nimetoka kule, Yaani najuta mambo mengi, kwani nimefanya hivi, ningekuwa nyumbani, ningekuwa wapi, ningekaa na wazazi wangu. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Alipokuja mama yake alikuwa anatoka asubuhi anaingia usiku. Nikamuuliza, akaniuliza vipi Dori, mbona leo mapoa sasa? Nikamuelezea, nikamwambia dada bwana amenipiga leo, nilisahau tu kuchemsha chupa za mtoto. Pole sana. Kwa hiyo vipi sasa unaendeleaje? Wewe unaendelea vizuri, ila hata zile nguo ambazo ninunulia alichomea moto zote. Kachoma moto? Nikamwambia ndio. Huyu dada naye jamani, huyo matatizo yake. Umeona, alikuwa anaitwa Angel, mtoto wake anaitwa Ella, Mama Ella. Naambia Mama Ella naye kwani anakuwa hivyo, anakufanyia hivyo? Akasema ndio hivyo bibi. Pole. Kwa vipi umekula? Nikamwambia bado sijala. Umepika nini? Hamna. Mimi hajanipa kitu cha kupika. Je, yuko wapi? Nikamwambia yuko huko chumbani. Basi walivyoenda kuongea na mama yake nini, mama akamwambia mimi simtaki huyu, atoke kwanza, sitaki hata kumuona hapa, atoke. Atoke. Basi akaanza kumbembeleza mama yake, kumbembeleza mama yake nini. Baada hapo yani maisha yanaendelea. Kesho yake ikafika, tuongee naye, nikimsalimia itikii, nafanya tu kazi kama kawaida.